Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Sitaki kuamini kama mwalimu Robertinho anaweza akafanya mabadiliko makubwa sana kutokana na vikosi ambavyo anavitumia kila siku katika msimu huu wa 2023-24. Lakini golini naona kabisa Ayubu Lakred anaenda kuanza katika mechi ya leo, beki namba 2 Shomari Kapombe, beki namba 3 Shabalala, japokuwa sina uhakika wa 100% kwa sababu mechi ya mwisho against POWER Dynamos alionekana kama anachechemea, alionekana kama ana dalili za injury, lakini kwa sababu ripoti haijatoka kuhusu majeruhi yake, na mimi naenda kuanza Shabalala. Katikati atakaa Chifondi Maloni, watu wawili katikati double pivot atakaa Mzamiru Yassin na midfield teacher Fabrice Ulamba Ngoma, watu watatu juu atakaa Miquissone, atakaa Clatous Chota Chama, atakaa Isomba Onana, namba 9 atakaa Jini Otos Baleke. Na mimi ndio kikosi ambacho kinaenda kuanza leo.
Katika mchezo uliomalizika pale Ndola Zambia, tunaona alianza golini Ayubu na leo hii umeweza kuanza na Ayubu. Kelele zilipigwa nyingi sana kuhusu huyu golikipa. Kwa nini leo hii unamwanzisha tena katika mchezo huu wa leo?
Yes, makosa ya magolikipa au kufunga magoli mepesi kwa magolikipa, hicho ni kitu cha kawaida sana. Hivyo vitu vinatokea duniani kote. Jana tu tumetoka kuangalia mechi ya UEFA kati ya Man U dhidi ya Bayern Munich, tumeona golikipa namba 1 Man U Onana akiruhusu goli jepesi. Kwa hiyo kufungwa kwa haya magoli mepesi ni kitu cha kawaida sana. Kwangu mimi tahadhari kubwa ambayo naiweka ndani ya Simba, Ayubu Lakred ni golikipa mzuri sana, lakini changamoto kubwa ambayo itakuja kwa kumba Simba ni huyu golikipa kuto kuyapenda maisha Tanzania, kuto kuyafurahia maisha ya Tanzania. Tushaona wachezaji wazuri sana wa nje ambao walikuja Tanzania wana kiwango kizuri, lakini hawakufurahishwa na mazingira ya Tanzania, wakajikuta wanafanya vibaya. Tunamwongelea mchezaji Kalinho ambaye alitoka Angola akaja Yanga Sports Club. Ni mchezaji mzuri, ni mido ambayo kila mtu alimpenda, lakini kwa falsafa ya maisha yetu ya Tanzania, kwa hali ya maisha yetu ya Tanzania ambayo tunaishi, miundombinu yetu, vyakula vyetu, hakuwa na furaha navyo, hakuwa na uhuru navyo, akavunja mkataba akaondoka. Kwa hiyo kwa Ayubu Lakred, kwangu mimi ni golikipa mzuri. Kaka Ayubu profile yake inambeba. Ayubu ametoka FAR Rabat. FAR Rabat ambao tunavyoongea hivi sasa ndio mabingwa wa nchini Morocco, ndio watu ambao wamesababisha leo hii Raja Casablanca tumuone katika michuano yote. Hivi tunavyoongea Raja Casablanca ile kina Abakari Zakaria, wakina nani, wakina Wali Msabah, wakina Sufiani Buzuku, wale watu wote hivi tunavyoongea hawapo katika klabu bingwa kwa ajili ya FAR Rabat. Huyu tunamwongelea Ayubu Lakred ashadaka katika michuano ya Chani. Michuano ya Chani ni michuano ambayo inashirikisha wachezaji wa Kiafrika ambao wanacheza ligi za ndani. Kwa hiyo kwa profaili yake hiyo ni dhahiri shairi ni golikipa mzuri. Kwangu mimi akiyazoea mazingira ya Tanzania, akiipenda life ya Tanzania, akitulia katika maadili yake, akiwa mtulivu, ni golikipa ambaye ataenda kuwasaidia Simba Sports Club. Sina shaka na uwezo wake, tumeona michomo mingi alichomoa. Tazama dakika 14 Chimaloni analeta makosa, Ayubu Lakred aliuchomoa mchomo. Kwa hiyo sina hofu naye kama tu atapenda mazingira ya Tanzania. Faida ya watazamaji dunia nzima, rotation is so fashion. Mwalimu anafanya sabu au anafanya rotation kutokana na vitu ambavyo ameviona ndani ya uwanja wa mazoezi, kutokana na vitu ambavyo ameviona kuelekea katika mechi husika. Mwalimu yoyote anapokuwa katika mechi anapenda amtumie mchezaji ambaye anamwamini kwa 100%. Mwalimu ni bora hata asifanye sabu, hata mchezaji anaweza kaumia asiongeze mtu mwingine kufanya sabu, kama tu pale kwenye benchi hakuna mtu anayemfaa. Sisi tunamlaumu mwalimu Robertinho kwa nini afanye rotation katika kikosi cha Simba, lakini mwalimu Robertinho huyu huyu ndo anayeshinda na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Mwalimu Robertinho huyu huyu ndo anashinda na wachezaji kwa muda mrefu kuliko sisi. Kwa hiyo kama afanye rotation, ina maana hawa watu ambao wako benchi hawampi kile kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo huwezi kumforce mwalimu aina yoyote duniani kumweka mchezaji ambaye hampi kile kitu anachokihitaji. Tumeona walimu dunia nzima, tumeona Yaya Toure katika ubora wake, Guardiola alimfukuza. Tumeona wachezaji wengi tu wakubwa duniani hawafai katika mifumo, walimu wanaondoa. Kwa hiyo hawa ambao tunaongelea tunawapigia kelele, wakina Duchu, wakina Israeli Mwenda, Ni katika kipindi hiki inabidi wajitume kwenye uwanja wa mazoezi. Sisi tunaongea tu, hatuoni hichi kinachoendelea. Naamini watu wengi wanaongea kwa ajili ya kuona rotation ambayo inafanyika Yanga. Wachezaji ambao wanafanyia rotation Yanga ni wachezaji ambao wamekuwa improved, ni wachezaji ambao wanampa mwalimu kile kitu anachokihitaji, kuanzia mwalimu Nabi, kuanzia mwalimu Miguel Gamondi. Lakini tumeona hata huku kwa Yanga sasa hivi mechi zote anacheza kwa Siaya, hatumuoni Kibwana Shomari akicheza. Nini maana yake? Kuna kitu ambacho mwalimu Miguel Gamondi anakiona kwa Siaya, anaona vitu ambavyo anampa. Kwa hiyo sio rahisi kwa mwalimu kufanya rotation kwa mtu ambaye hampi kile kitu anachokihitaji. Mwalimu yote anafanya rotation kwa kitu anakihitaji, kwa sababu ufanye ufanyavyo, mwalimu yote duniani anahitaji ushindi. Hakuna mwalimu anayependa kufungwa. Kwa hiyo sabu au kufanya rotation is gambling, ni kamari. Hakuna mwalimu ambaye anapenda kwenda kucheza kamari ambao anahisi anaenda kupunwa. Mwalimu yote anatamani acheze kamari ambao anahisi anaenda kupata kitu.
Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye katika msimu ulioisha alionekana ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana, lakini katika msimu huu umeanza michezo kadhaa, unaona kama sio yule ambaye aliweza kumaliza msimu uliopita. Unahisi ni wapi ambapo Sadio Kanouté anafeli?
Hadi sasa hivi kwangu mimi Sadio Kanouté hajafeli kokote. Msimu uliopita miongoni mwa wachezaji bora sana ndani ya Simba alikuwepo Kanouté. Nakupa tu kumbukumbu nzuri, mechi zote ambazo msimu uliopita Kanouté hajacheza, mechi kubwa Simba kupata ushindi, kama sio kufungwa basi alisare. Mechi against Azam Simba alifungwa, Kanouté hakuwepo. Mechi against Raja Casablanca Taifa Simba alifungwa, Kanouté hakuwepo. Mechi against Raja Casablanca away tunafungwa 3-1, huyu Kanouté hakuwepo. Nini maana yake? Maana yake kwamba Kanouté anapokuwa ndani ya Simba kuna kitu ambacho anakiongezea. Kanouté anapokuwa yupo katika ubora wake anawapa uhuru wale viungo wote washambuliaji watatu, ambako anakaa Chama, anakaa Kibu Denis pamoja na Onana. Anawapa uhuru wa kufanya kile kitu anachokihitaji kwa sababu kuna kamanda wa ulinzi. Tusiwe wepesi wa kuhukumu Kanouté mechi ya kwanza.
Ni wapi ambapo Sadio Kanouté anafeli?
Hadi sasa hivi kwangu mimi Sadio Kanouté hajafeli kokote. Msimu uliopita miongoni mwa wachezaji bora sana ndani ya Simba alikuwepo Kanouté. Nakupa tu kumbukumbu nzuri, mechi zote ambazo msimu uliopita Kanouté hajacheza, mechi kubwa Simba kupata ushindi, kama sio kufungwa basi alisare. Mechi against Azam Simba alifungwa, Kanouté hakuwepo. Mechi against Raja Casablanca Taifa Simba alifungwa, Kanouté hakuwepo. Mechi against Raja Casablanca away tunafungwa 3-1, huyu Kanouté hakuwepo. Nini maana yake? Maana yake kwamba Kanouté anapokuwa ndani ya Simba kuna kitu ambacho anakiongezea. Kanouté anapokuwa yupo katika ubora wake anawapa uhuru wale viungo wote washambuliaji watatu, ambako anakaa Chama, anakaa Kibu Denis pamoja na Onana. Anawapa uhuru wa kufanya kile kitu anachokihitaji kwa sababu kuna kamanda wa ulinzi. Tusiwe wepesi wa kuhukumu Kanouté mechi ya kwanza.